Karibuni wanahabari, karibuni wa Tanzania. Kwa mara nyingine tena Peak Time Media and Promotion tumeahidi na tumetekeleza kwa nguvu ya pamoja kabisa na wadau Euromax Limited, Distinction, Azam TV pamoja na QFK Motors. Tuliahidi kwenye mechi ya Dar Boxing Derby 2026 main card ambayo itachezwa na Juma Choki na Tony Rashid, tuliahidi kuweka zaidi ya kile walichosaini kwenye mikataba yao ili kuongeza chachu na hamasa. Kuna watu wanadhani mabondia wanapigania zawadi tuliyoionyesha leo hapa. Hapana. Professional boxing bondia ni lazima asaini na asaini kwa kiwango cha pesa, na ndio maana kwa Kiswahili tunasema ngumi za kulipwa. Kwa hiyo mabondia walikwisha lipwa kama utaratibu unavyosema, lakini kuongeza thamani ya mchezo, Meja Seleman Semunyu na Peak Time Media tukasema tuweke zawadi ya gari kama ambavyo tumekwisha fanya huko nyuma kwenye fight ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, na leo Tony Rashid na Juma Choki tarehe 24 mwezi wa 7 kwenye viwanja vya Ubungo East African and Logistics Center watapambana main card ya fight ya Dar Boxing Derby, lakini mshindi siku hiyo ataondoka na zawadi ya gari aina ya CROWN New Model ya mwaka wa mbele, thamani ya juu kabisa. Kwa furaha kabisa niwakaribishe wa Tanzania waje tuje tuenjoy kwa pamoja. Mabondia wako hapa, tutapata kuwasikia wenyewe wako tayari kiasi gani, lakini kwa mtazamo na siha zao tunapata kuona kweli wako tayari kwa fight ya tarehe 24. Dar Boxing Derby 2026, nasema sitaki lawama. Kwa hiyo niwakaribishe mabondia.
Max nao kwa nafasi kubwa tunajua mchango wenu kuanzia chipkizi kwenye ndoto za ndoto champion wa kitaa mpaka hivi sasa siku ya leo Dar Boxing Derby mmeshiriki pia kwenye kutoa zawadi hii. Mmeona nini? Tukiangalia zawadi hii imekuja katikati baada ya pambano kutangazwa. Mliona nini pia?
Kwanza kabisa mimi naitwa Peter Michael kutoka kampuni ya Euromax ambao ni watengenezaji nani. Sasa kikubwa kabisa tulichokiona katika mabondia wetu wa machampioni, sasa tumeamua tumekuwepo hapa kwa miaka karibu tangia 2017. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi karibia miaka 9 hivi tuko kwenye ngumi. Na tumekuwa huku tukiona changamoto za mabondia wetu baada ya kuretire au baada ya kuacha ngumi. Sisi tumedili sana sana na maisha ya bondia baada ya ngumi. Kwa hiyo tumeona tuanze mwaka huu sasa tumewatafutia kampuni ya ushauri wa kibiashara ambao ni Distinction. Wataweza kuwatrain namna gani ya kuendesha biashara zao sasa baada ya boxing na wakati wa boxing vile vile. Hivyo hii gari ni kama whistleblower, sio kama ni zawadi tu, ni zaidi ya zawadi. Tumeona tutoe fursa mpya au tufungue ukurasa mpya wa mabondia waweze kuchange kutoka kwenye kutegemea fight inachezwa baada ya miezi 3, miezi 6, wawe na kipato cha kila siku. Kwa hiyo hii gari ni mahususi kabisa kwa ajili ya wanamichezo wote Tanzania, kuwa train, kuwatoa kutoka kwenye issue ya kusubiri kucheza ngumi ndio wapate kipato, na ni whistleblower kwa wachezaji wote na watu wengine wote kwa ujumla, kuwa kuna maisha baada ya career ambao unayo. Hivyo tunawaandaa waweze kuja kuwa wafanyabiashara wazuri, na sisi tunategemea siku moja katika boxing hii, kama tukiendelea hivi kwa miaka 5, miaka 10, 20 ijayo mbele, tutakuwa na machampioni ambao wana full transport company ambayo itakuwa inaendesha maisha yao.